Aheshimiwe.
Marriage should be honored.
Mlivaa kofia, mtandio ndio huo, unakuja polepole
You wore those hats, and you had a very big net, you're walking very slowly. What?
Kuje kipindi sasa, nani?
And then a time will come. Who?
Mimi sipiki, ni uende mwenyewe hapo.
Me? I won't cook. You go cook it yourself.
Na ulinaswa na ile mtambo,
And you're held by that snare.
ninaenda naye huyu mpaka siku gani?
I'll go with him.
Mpaka kifo.
Up which day? Or until death.
Haya, kifo hajaja, wewe umeondoka,
Okay, death hasn't come. You have departed instead.
si umeharibu ndoa?
Then you spoiled the marriage, haven't you?
Na tuliambiwa naheshimiwe tena, ilindwe, itunzwe, isimamiwe kabisa.
And we were told to honor it. And again, to be protected and be taken care of. It should be guarded very, very closely.
Hii ndio haki jameni.
This is what is right, my dear.
Haya sasa, ikiwa hakuna kuitambua hiyo ndoa, kila mtu anafanya vile anataka.
Now then, if you don't recognize the marriage, each one does exactly what he wants.
Mume hayuko, ameenda kazini, akirudi wewe umeenda kwenu.
The husband is not here, he's gone to his job. When he comes back, he finds you gone, having gone to your home.
Mume akija kuuliza, mimi nilikuwa nimeenda kwa mama.
If the husband asks, no, I'd gone to my mother.
Na si unafundishwa kila siku, tunasomewa tiini wazazi.
But we are taught every day you should obey the parents.
Unamsomea maandiko kama hayo huyo mume.
And you read such scriptures to the husband.
Hata yeye anajua kutii wazazi.
In fact, he knows that you should obey the parents, all right?
Ndio ndoa imeharibika.
That's why the marriage is now spoiled.
Ndoa na sirudi upya tena.
Let these marriages be rejuvenated now.
Hata si kwamba ni kazi nyingi.
It's not so much work.
Si ni kule kupenda tu.
It's just loving, isn't it?
Kule kupenda.
Just loving.
Waanze tena upya.
You start afresh. Yep.
Iwe fresh.
It should be very fresh.
Si ile ya zamani.
You know, the stale one.
Hata chakula hupashwa moto jameni.
Even the food can be warmed, my dear.
Na ndoa zetu zilizoharibika.
And our spoiled marriages, oh no.
Maana tuna maneno, mtu hataki kuondoka hapa.
Because of certain things, one doesn't want to depart from that place.
Amekaa kwa hayo. Mwambie Mungu, nitahama.
You tell God, I'll shift.
Nitahama.
I'll shift from this place.
Na kweli ukaanza kasafari ka kuhama, usimame pale.
And if you start that journey to shift from this place to that place,
Halafu waangalie hiyo tabia iliyokuwa pale.
and then look at the habit that was there, and you remain somewhere else, the blessings will follow you right there,
Na ubakie pale. Baraka zinakufuata hapo hapo. Za kila aina.
of every type.
Ni kazi, ni biashara, maisha mazuri, Mungu atayaleta.
It's a job, it may be a business, some good life, God will bring them.